Nafikiri ni miongoni mwa mechi nzuri ambayo tumeishuhudia katika mwanzo wa msimu, lakini uwezo ukasema Yanga wamekosa kitu gani?
Okay.
Kwa maana ukisema Yanga wamekosa kitu gani, maana yake Yanga wanastahili kushinda kwenye kila mchezo, na kama Yanga atakuwa anashinda kwenye kila mchezo, maana yake haiwezi kuwa ligi.
Ndio. Okay. Okay.
Unapozungumzia ligi ni ushindani. Wakati unaweza ukawa na kikosi kizuri, lakini ukakutana na timu ambayo imeingia na mbinu bora, bado aidha ikapata matokeo au mkapata sare.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakachokiangalia, nitaangalia mpango ambao ulikuwa umeingia nayo Mbeya City. Ukiangalia ni timu ya daraja, lakini ina experience kwenye ligi katika misimu iliyopita.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia mwalimu alionaye mara 50 miongoni mwa walimu ambao anaifahamu ligi vizuri, timu nyingi JKT na timu nyingine nyingi. Lakini pia kwenye kikosi chao ukiangalia cha Mbeya City kina nyota karibia 7 ambao wameshakutana na Yanga yaani katika maeneo tofauti tofauti.
Na ni dakika 90 za kivumbi na jasho. Hizi ndizo zile dakika 90 ambazo naambiwa hatumwi mtoto dukani, kwa sababu kila mtu anatamani kuona nani atakuwa nane, lakini 90 zimekwenda kuamua. Simba ya City mwenyeji wa Young Africans ambaye amesafiri kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hatimaye unaweza kusema pia Mwalimu Folz ametambulishwa na amekaribishwa rasmi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sare ya kuto kufungana 0-0. Hivyo ndivyo ambavyo mchezo huo umetamatika. Karibu sasa upate uchambuzi mzuri kutoka kwetu hapa studio, lakini niko naye gwiji la soka Tanzania, si mwingine bali ni Dominic Salamba. Habari za wakati huu bro?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni mazuri.
Ndio, hatimaye Young Africans wamekwaa kisiki dhidi ya Mbeya City, wanakoma kumwanya.
Ndio.
Dakika 90 zilikuwa ni za aina gani na nini hasa ambacho Young Africans walikikosa kwenye mchezo huu? Mbali na kuwa na kikosi cha gharama kubwa mno kuliko Mbeya City, lakini gharama zao hazikuweza kuonekana kwenye uwanja wa Mbeya.
Nafikiri ni miongoni mwa mechi nzuri ambayo tumeishuhudia katika mwanzo wa msimu, lakini uwezo ukasema Yanga wamekosa kitu gani?
Okay.
Kwa maana ukisema Yanga wamekosa kitu gani, maana yake Yanga wanastahili kushinda kwenye kila mchezo, na kama Yanga atakuwa anashinda kwenye kila mchezo, maana yake haiwezi kuwa ligi.
Ndio. Okay. Okay.
Unapozungumzia ligi ni ushindani. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na kikosi kizuri, lakini ukakutana na timu ambayo imeingia na mbinu bora, bado aidha ikapata matokeo au mkapata sare.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakachokiangalia, nitaangalia mpango ambao ulikuwa umeingia nayo Mbeya City. Ukiangalia ni timu ambayo imepanda daraja, lakini ina experience kwenye ligi katika misimu iliyopita.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia mwalimu alionaye mara 50 miongoni mwa walimu ambao anaifahamu ligi vizuri sana.
Ndio.
Amekaa timu nyingi JKT na timu nyingine nyingi. Lakini pia kwenye kikosi chao ukiangalia cha Mbeya City kina nyota karibia 7 ambao wameshakutana na Yanga yaani katika maeneo tofauti tofauti, kuanzia kina Beno, ukija kina Mayanga, kina Mateo Antol, wakina Mwaipopo, kina Ame na wengine, wakina Mbegu. Hao wote ni watu ambao wana experience kubwa na ligi kuu za Tanzania bara. Kwa hiyo leo sehemu pekee ambayo Yanga walikuwa wameweza kuzidiwa ni binafsi nafikiria kwanza kwenye fiziki.
Yeah.
Mwalimu alijua kwamba uwanja wa Sokoine ni miongoni mwa viwanja ambavyo yaani sio rafiki kuchezea mpira. Na Yanga ukiangalia kosa ambacho alikuwa ameanza na watu ambao wana uwezo mkubwa kuchezea mpira.
Yes.
Kwenye ulinzi alikuwa ameanza na Shadrack Boka, akawa na Israel Mwenda, katikati Jobu Baka, akawa na viungo watatu ambao ukiwaangalia wote ni watu ambao wanapenda kudribble.
Okay. Yeah. Dickson Job na Baka. Ndio.
Na unamzungumzia Buya, unamzungumzia Andabwile, unamzungumzia Max.
Yeah.
Na mbele akawa na watoto ukizungumzia kwa maana kwamba Boeli, Pacome na Dumbia.
Ndio.
Sasa ni timu ambayo unaweza ukaiona ikiwa ina testi nzuri endapo kama watakuwa wanacheza katika uwanja ambao unaruhusu mpira kuweza kuchezwa. Uwanja wa Mbeya hauruhusu, ni uwanja ambao una nyasi lakini kwa maana hauna msawazo na kuweza kupiga pasi ambazo zikafika. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yanga walianza kupotea kwenye approach ambayo waliingia nayo ukilinganisha na uwanja ambao wanakutana nao, lakini ukilinganisha pia na reflection ya Mbeya City katika mechi husika. Mbeya City walichogundua kwamba kitu pekee ili iweze kuwafanya Yanga washinde comfortable ni kuwafanya kwenye eneo la katikati washindwe kwa comfortable kuweza kuingia wengi kwa kasi, lakini pia wakati wote wa mchezo walikuwa wanaweka walinzi 7 mpaka 8 kupelekea mazingira magumu ya Yanga kuweza kupenetrate, na hasa ukizingatia kwamba ukishakuwa na walinzi wengi na kwa aina ya kiwanja, ule ufundi na ubora wa Pacome, ule ufundi na ubora wa Dumbia hauwezi kuona.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Mara kadhaa Dumbia ameweza kumuona akijaribu kupiga pasi za kupenetrate, lakini zilikuwa zifiki kwa sababu ya mazingira ya kiwanja, aidha inapea au inakuwa inaishia njiani. Kwa hiyo nafikiri hapo ndipo palikuwa pa changamoto. Kwa hiyo kile ambacho wakuja kukifanya Yanga mwishoni, dakika 10 za mwisho, kwa kuanza kupiga mipira mirefu na kutaka kwenda kwenye matumizi ya nguvu, ndio itakiwa iwe aina ya approach ya leo kutokana na mazingira ya kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi nitawazungumzia Mbeya City Wameweza kustahili kupata sare kwa sababu kwanza walikuwa wana nidhamu nzuri, lakini walisoma strength za Yanga na wao wakaingia na mpango mkakati wa kuweza kuwadhibiti, wakienda kutumia matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia kutengeneza uwiano wa namba hasa wanapokuwa hawana mpira. Ndio maana Mbeya walikuwa wanaacha either watu wawili au mmoja. Kwa wakati ulikuwa unamuona Eliudi Ambokile, kuna muda ulikuwa unamuona Mayanga au Mateo Anthony.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji 8 mpaka 9 wote walikuwa wanakaa nyuma ya mpira. Kwa hiyo binafsi nitasema kwamba ni mechi ambayo Mbeya City walifanikiwa kwa discipline kuweza kuangalia ubora wa Yanga na wakaweza kuwadhibiti na kufanya Yanga washindwe kutengeneza mashambulizi hatari katika mechi ya leo.
Ya mpira. Hizo ndizo dakika 90 zilivyopata kuwa pale kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Young Africans wakashikwa shati kweli kweli, kama sikushikwa sharubu na Mbeya City wagonga nyundo, anakuambia wenyewe pale ndipo ambapo kaungua shoka alafu mpini ukabaki. Dakika 90 zimekwenda kuonyesha kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu si nyepesi. Yako mambo mengi ambayo yanazungumzwa kama ni sababu pia Young Africans kukosa matokeo. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema matukio tata, ama unaweza kusema ni sababu ambazo zimepelekea. Sababu ya kwanza inasema uwanja si rafiki, na ndiyo sababu kubwa ya Young Africans kukosa matokeo kwenye huu mchezo. Hii iko na mashiko kwa asilimia ngapi kwako Dominic Salamba?
Nafikiri ukizungumza uwanja inaweza ikawa ina mashiko au haina mashiko kutegemeana na approach ambayo mwalimu atakuwa anaingia nayo.
Yes.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba kwenye kila kiwanja ni lazima uangalie unakwenda kutumia approach gani, yani ukilinganisha na kundi ulilo nalo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika maana ya kiwanja in general, uwanja sio mzuri, hauwezi kusupport.
Ulio nalo, okay.
Lakini ukisema uwanja usupport, ndio uwanja ambao Mbeya City wamekosa magoli mawili ya wazi ambayo wangeweza kuyapata, pengine wangeondoka na matokeo na goli la mwisho bila juhudi za Diarra, pengine Yanga wangeweza kutoka vichwa chini.
Yeah. Yeah.
Dakika ya mwisho kabisa watu wakiamini kwamba Yanga anakwenda kuplace, wanapata mpira pia counter attack katika mazingira ambayo nafikiria goli za kufungwa, Diarra anakwenda anafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba uwanja sawa haukuwa rafiki, lakini kama uwanja sio rafiki, mwalimu au benchi la ufundi anatakiwa liangalie njia mbadala za kuweza kutumia katika huo uwanja, lakini pia kuchagua kundi la watu sahihi. Kwa hiyo mimi ukiniambia factor ya kiwanja kwangu nakuwa ninaipa 30% kwa maana ya ubora wa mchezo wenyewe, na unakwenda kunyima ile starehe kwenye kila upande, lakini sio kuzuia timu kupata matokeo, kwa sababu bado Yanga katika uwanja huo huo amecheza mechi nyingi na bado aliweza kusaidia kupata matokeo, lakini bado katika uwanja huo aliweza kucheza akatoka sare na uwanja huo aliweza kupoteza.
Sahihi, okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo binafsi katika leo hii niseme tu kwamba approach ambayo walikuwa wameingia nayo na kundi ambalo alikuwa ameingia nalo ndio vimeweza kwenda kwa hukumu kuwafanya wasipate matokeo, kwa sababu uwanja ulikuwa una provide iko factor kwenye kila timu.
Okay.
Yeah.
Sawa, liko tukio lingine ambalo pia linatafsiriwa hivyo kama ni sehemu pia ya Young Africans kukwamishwa kupata matokeo kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya, na tukio lenyewe ni la mkwaju wa penalty. Kuna moment moja ilitokea hivi na inaonekana mchezaji wa Mbeya City anakoma kumwanya kama aliunawa mpira kwenye eneo la hatari kipindi cha pili, lakini mwamuzi alipeta na kuwapa advantage Yanga, kwa maana nani, Mbeya City disadvantage kwa upande wa klabu ya Young Africans. Hii kwako pia haikustahili kuwa pigo huru la penalty?
Nafikiri ule mpira kweli ulikuwa umekwenda kugonga kwenye mkono, lakini kinachoangaliwa ni tafsiri ya mwamuzi kwenye tukio husika. Ujue sio kila mpira ambao unagonga mkono basi unastahili kuweza kuwa penalty.
Kuwa penalty. Okay, yeah.
Mwamuzi anaangalia vitu vingi.
Ndio.
Anaweza kuangalia je, ilikuwa ni intention au sio intention, kwamba ni makusudio mtu alikuwa anaweka mkono ili aweze kufanya mpira uweze kupoteza uelekeo au usiweze kuona lango, au katika mazingira ya kuokoa akajikuta ameruka na akaenda kugonga kwenye mkono.
Au intention, okay. Ndio. Yeah, au yeah.
Kwa hiyo nafikiri katika lile eneo ukiangalia ule mpira ulikuwa umepigwa na watu walikuwa wameruka eda kwenda Anania alaruka, nafikiri Ambokile akapiga kichwa.
Kugonga kwenye mkono. Yeah.
Sasa uwezi ukaruka kwa mikono ukiwa umeiweka nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo lazima uweze kutanuka, uweze kupiga kichwa. Kwa hiyo mwamuzi anaweza akatafsiri kwamba yalikuwa ni mazingira ya mlinzi wa Mbeya City kutaka kuokoa kukutana na mpira katika mazingira ambayo alikuwa hajatarajia. Kwa hiyo hauwezi ukasema ni penalty ya wazi au sio penalty, it depends na mwamuzi ambacho atakwenda kukitafsiri. Kwa upande wangu nafikiri ilikuwa ni tukio ambalo ni la haraka, lakini pia kwa mazingira yake binafsi nasema kwamba haikustahili kuwa penalty.
Mara nyingi Young Africans ikimaliza dakika 90, lawama nyingi zinamwendea mwalimu ama mkufunzi Romain Folz. Leo kwenye hizi dakika 90 unafikiri mwalimu Folz ana haja ya kubebeshwa zigo ama dakika 90 ndizo ambazo zimekwenda kuwaboa? Alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku jitihada zake hazikuzaa matunda.
Nafikiri kuna pati ambayo mwalimu anaweza akaingia kwenye lawama kama nilivyozungumza.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nafikiri approach ambayo alikuwa ameingia nayo Haikuweza kumsaidia. Na ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga hawakutengeneza mashambulizi mengi ya yani yale ya wazi. Kipindi cha pili the same.
Okay.
Yaani ukiangalia moment ambazo Yanga wamezipata ambazo zilikuwa ni clear chance, pengine ni za kuhesabu kama yani hakuna, almost ni half chances. Kuna ile ambayo alikuwa mpata Pacome, ni mazingira ambayo ilikuwa ni 50 kwa 50, anakuja kutuliza mpira tayari kuna mlinzi, anakwenda anaweza kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba kuna wakati ataingia kwenye lawama, kwa sababu nilitegemea kuweza kuona akibadilisha approach na kuanza kulazimisha naona kuweza kushambulia na sio kuanza kutengeneza build up, yani mashambulizi kutokea sehemu ya nyuma. Kulikuwa kuna haja ya kuwa na pasi nyingi katika uwanja ambao hausapoti kupiga pasi, lakini wakati mwingine unaweza kusema kwamba pia na ubora Mwalimu Malale 50 katika mechi ya leo kwa kuweza kuhimili kile ambacho Yanga walikuwa nacho, pia inaweza ikawa ni credit.
Piga pasi.
Kwa binafsi ni matokeo ya mpira yameweza kuamua, ni mechi ambayo ilistahili kuweza kuwa sare, lakini si kutokana na udhaifu wa kocha wa Yanga au kutokana na Yanga kutokuwa bora, ni kutokana na experience, lakini na kujitahidi na kuvumilia kwa upande wa Mbeya City ambao katika mechi ya leo hii ndio wanastahili wapewe credit kwamba wamepoteza alama mbili za Yanga. Kwa hiyo bado haiwezi kutoa ubora kwa sababu hii ni ligi, huwezi ukashinda kwenye kila mchezo. Na nikasema kwamba kuwa na mentality kwamba lazima Yanga aweze kushinda na tutakuwa tunatumia muda mwingi kuzichambua timu kubwa zipoteza matokeo, sio kusaidia mpira. Kubwa ni kuonyesha kwamba leo Mbeya City waliingia na favorite approach, waliingia na kujitoa, waliweza kuwadhibiti Yanga kwa sehemu kubwa, waliweza kuwasoma na kujua mbinu zao na wakaweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba matokeo ya leo hii yamepatikana kutokana na ubora wa mbinu wa Mbeya City na Yanga kushindwa kuwa na kitu mbadala cha kuweza kupata matokeo.
Bwana, mimi nikupongeze Dominic Salamba kwa uchambuzi mzuri usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Nafikiri tuishie hapo, tutaendelea tena wakati mwingine.
Yes, of course, nafikiri tuweza kushuhudia moja miongoni mwa mechi nzuri, lakini pia tusisahau kutoa credit kwa upande wa waamuzi. Unajua wakati mwingine zikitokea mechi kama hizi, waamuzi wakiwa wanafanya vibaya, tutakuwa tunawazungumza sana, lakini leo nafikiri Mdoe kajitahidi kucheza mpira katika mazingira mazuri sana, ameweza kubalance, kufuatilia matokeo.
Yeah. Huwa tunawazungumza sana. Yeah.
Hatujaona zile rabsha za msimu uliopita. Kwa hiyo credit ziende kwa chama cha waamuzi, lakini pia na waamuzi, kwa sababu sio tu wakiwa wanakosea ndio tunawatupia lawama. Ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilikuwa ina intensity hali ya juu, palikuwa pana migongano mingi 50 kwa 50, lakini alifanikiwa kutuliza pressure.
Lawama.
Hata kama imetokea makosa, basi ni machache mno ambayo kweli utasema ni makosa ya kibinadamu, lakini binafsi waamuzi wa leo hii ninawapatia 80% ya 100 kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha.
Yes. Hii haiharibu chochote kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025-2026.
Oh, come on. Leo ni mechi ya ngapi? Ni mechi ya pili.
Ya pili.
Bado kuna mechi 28. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia ubingwa leo, tunakuwa tunahesabu kama vile unakuwa umelewa, kwa sababu mechi ziko 28 zimebaki.
Yeah. Okay.
Sasa katika mechi 28, na hii ni marathon, hii sio mtoano, bado ni mapema sana kuweza kuamua nani anakwenda kuwa bingwa. Wewe ni shahidi, kuna wakati Yanga alikuwa nacho mpaka alama 6, alama 8, anakuja na anafikia, anachukua.
Bingwa. Yeah.
Hata msimu uliopita kwa kipindi Yanga aliweza kupotea, na msimu uliopita the same na Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba itosha kusema kwamba ligi imeanza kuchangamka, ligi imeanza kuwa nguvu, lakini pia kwa bingwa wa msimu uliopita anapopata matokeo kama haya mapema, inaweza ikawa ni alert kwa kuona kwamba kama kuna sehemu alikuwa hapajakaa sawa, basi aweze kujiandaa. Na uzuri kwamba ligi yetu timu zimeweza kujiimarisha, na upinzani huu uliouona, maana yake kwenye kila mkoa utakao kwenda utakutana na hali kama hii.
Kujiandaa.
Kwa hiyo lazima timu kubwa na hasa Yanga waweze kujipanga kwenda kubana mazingira kama haya, kwa maana kwamba unapokwenda katika viwanja kama hivi lazima uwe na plan B ya kupata matokeo, usitegemee tu plan A. Kwa nafikiri ndio kuliangalia kibinafsi, kwa maana ya ubingwa ni mapema sana sana sana, kwa sababu ndio kwanza mchezo wa pili wa ligi kuu soka Yanga wanaocheza, huku akiwa na michezo 28 imebakia.
Yes. Hivyo wanayanga, msikate tamaa, maneno ya Dominic Salamba, kwa sababu bado mapema kweli kweli, ligi ni marathon, bado shughuli ni ndefu kweli kweli. Kuna nafasi kubwa ya kujipanga vyema na kufanya vyema kwenye michezo inayoendelea. Lakini pia unaweza kudrop comment yako hapo chini kutuambia ni kwa namna gani pia umetufuatilia na nini hasa ambacho unaweza kushauri ama kucomment hapo ambacho unakiona hakijakaa sawa kwenye mchezo wa leo. Mimi naitwa Cisco. Dominic Salamba hapa amezungumza mengi na mazuri. Nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Hela Bet, mabingwa hawa kuhakikisha kwamba wanakupa wewe faida maradufu ya kile ambacho unakiweka. Jiunge na wao, jisajili sasa ili upate bonus mpaka shilingi 300,000 ya Kitanzania. Ili upate 300,000, hakikisha kwenye promo code pale unaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Hiyo ndio tiketi ya kuchota kitita hicho cha shilingi 300,000 za Kitanzania. Mimi Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Anko Vuma Zela Busara Waila Linka. Masalam.